Mheshimiwa, kwanza hongera, tunaona ulitua kwa kishindo na mambo ambayo unayafanya, interview zako kwenye media, kwa kweli unaendelea vizuri.
Ndio.
Kwema lakini?
Niseme tu kwamba niko vizuri na niseme na washukuru wanahabari kwa kuweza nimefanya interview nyingi, lakini sasa
Sawa sawa. Kabla hujaenda mbali mheshimiwa, juzi tumekuona Dodoma.
sawa sawa.
Umesema kwamba ulienda kwamba unaenda kuangalia gari lako.
Niseme tu kwamba lile gari unaniruhusu niulize swali kwa swali ama niulize swali kwa jibu? Unaniruhusu?
Kivyovyote mheshimiwa, lakini ungenijibu moja kwa moja ingependeza zaidi.
Subiri kwanza. Ulishawahi kufika makumbusho ya posta au sehemu yoyote yenye museums? Ulishawahi kufika hivyo?
Unamaanisha nini?
Safi sana. Lile gari nilitaka liende makumbusho, makumbusho ya taifa.
God have mercy upon us.
We cheka tu, nimekuona. Yaende makumbusho ya taifa ili kila Mtanzania anayezaliwa leo hii afahamu kwamba nilipigwa risasi na walione lile gari limejichora risasi ambazo zimeingia katika mwili wangu huu. Kwa hiyo niseme tu kwamba lile wala wasiogope, ni kwa sababu ya kuweza kuleta attention.
Sawa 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 mheshimiwa, Basi sawa mheshimiwa, hiyo imeeleweka, wamekusikia kwamba ushaweka sawa.
Sasa ndio uelewe na muelewe kwamba ninalitaka lile gari kwa sababu ya museums, sio masuala mengine, kwa
Sawa sawa mheshimiwa. Sawa, umeeleweka.
God have mercy upon us.
sababu sina ugomvi na serikali hii na vile vile sina ugomvi na mtu yoyote.
Umeeleweka mheshimiwa.
Nafanya siasa safi, najaza nyomi kama kawaida.
Sawa mheshimiwa,
Kama nyomi yangu inawauma semeni, lakini mimi si wewe subiri kwanza, usinistopishe.
mheshimiwa, imeeleweka hiyo, imeeleweka.
Kama nyomi yangu inawauma ya kujaza watu sehemu, nyie semeni, lakini mimi sijataka hilo jambo liende mbele sana. Kisheria ipo hivyo na nina haki ya kudai hilo gari.
Sawa. Sawa, imeeleweka. Imeeleweka mheshimiwa, nina maswali mengi, labda hiyo tungeishia hapo. Tunaenda katika kuzungumzia swala jingine.
Alafu nikueleze tu kitu kimoja.
Na.
Mwanasheria anapozungumza hata mahakamani huwa hakatishi. Kwa sheria ndo mahala pake.
God have mercy upon us.
Mwelezeni huyu, sheria hapa ndio mahala pake,
Sawa, kuna swala ambalo tungependa tuelezee kidogo kisheria.
wala usijali, usijali.
Sheria likoje? Kisheria likoje? Kuna mgogoro ambao unaendelea kwa waumini wa kanisa fulani hapa Kijitonyama, kama ushasikia sakata la mchungaji Kimaro. We hili unalionaje, limekaa kaeje kisheria?
Kisheria hili liache kwanza. Kwanza nilikuwa nakwenda wapi? Swali
Ulikuwa
God have
lako
unaelekea hivyo mheshimiwa,
mercy upon us.
limenivuruga sana.
ulikuwa na lakini usingeanza kuondoka.
Niseme kitu kimoja. Sheria ipo, lakini kwenye sheria ya imani wanasema wacha wafu wazike wafu wao. Kwenye hilo hapana.
Lakini mheshimiwa, umeondoka mapema, ungebaki tukaongea kidogo.
Kwa swala gani? Hili la dini au lengine?
Ili la mchungaji Kimaro ile.
Hilo watafute viongozi ambao wana sheria wa kidini.
Hakuna mwanasheria,
Watafute, wapo.
mwanasheria ni mwanasheria mkuu, mwanasheria.
Nasema watafute, wapo wa kidini. Mbona unanifuata? Unataka kunikaba?
Na kuoji mheshimiwa.
Unataka kunikaba?
Na kuoji.
Siku hizi waandishi wakabaji, unahatarisha amani yangu.
God have mercy upon us.
Naenda mahakamani.
Mheshimiwa.